Mamia ya maafisa wa polisi wameingia ndani ya chuo kikuu cha Columbia huko New York kuwatawanya waandamanaji wanaoiunga mkono Palestina ambao wameteka jengo moja. Picha zinaonyesha safu ndani ya maafisa wakipanda ngazi kuingia Hamilton Hall. Hapo awali chuo hicho kiliwataka wanafunzi wanaosababisha maandamano hayo kuondoka chuoni hapo kwa kuwa shughuli mbalimbali zimekwama. David Nkya na maelezo zaidi.
Mwandishi wa BBC katika eneo hilo amesema waandamanaji kadhaa walisikika wakiimba aibu kwa Columbia, wengine wakionekana kuchukuliwa kwa nguvu na polisi. Wanafunzi wanataka chuo kikuu kuachana na wanafunzi wenye asili ya Israel. Maandamano hayo ambayo yameendelea kwa wiki mbili sasa yameenea hadi vyuo vingine nchini Marekani. Rais wa nchi hiyo Joe Biden amesema maandamano hayo yanapaswa kuwa ya amani, lakini kile kinachofanyika kwa kuteka majengo na kuzuia shughuli nyingine kuendelea ni kosa kubwa. Ndani ya saa moja zaidi ya watu 100 walikuwa wamekamatwa, ikiwa ni pamoja na wanafunzi na wasio wanafunzi, huku mahema yao yakiharibiwa na kuhamishwa. Wakati ambapo maandamano hayo yanaingia katika wiki ya pili kote Marekani, eneo la kaskazini mashariki, miongoni mwa vyuo vingi katika eneo hilo, sasa vimechukua uamuzi wa kukabiliana vikali na kukataa wito wa kuachana na makampuni yanayohusika na jeshi la Israel. Vyuo vingine hata hivyo vimeonekana kufanya maandamano ya amani kufikisha ujumbe wao. Katika chuo kikuu cha Northwestern nje kidogo ya Chicago, hali ni tofauti kabisa na ile ya kaskazini mashariki ambapo ni shwari. Matukio ya makabiliano ya polisi na waandamanaji yamesambazwa kwenye mitandao ya kijamii kote nchini humo. Katika chuo kikuu cha Emory huko Atlanta, wahadhiri walikuwa miongoni mwa wale waliokamatwa na polisi wa jiji hilo, ikiwemo Profesa Noel McPhee, mwenyekiti wa idara ya falsafa ya chuo hicho. Siku ya Jumanne, waandamanaji walifikia makubaliano katika chuo kikuu cha Brown sambamba na kile cha Northwestern, ambapo kwa pamoja walitaka bunge kusitisha upelekaji wa misaada ya silaha kwa Israel katika bajeti ijayo.
I'm a legal observer.
I just hope they don't hit my face.
Keep moving. The press van is over there. Keep moving.